Baadhi ya majirani ambao walishuhudia tukio hilo wanasema mtoto Paul Haule mwenye umri wa miaka 6 alipotea katika mazingira ya kutatanisha, ambapo wananchi wa kijiji cha Peramiho A kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani Ruvuma walifanya jitihada za kumtafuta mtoto huyo mpaka alipofika katika nyumba ambapo mtoto alikuwa anaishi na kufukua shimo la takataka ambalo lipo karibu na nyumba na kukuta maiti ya mtoto.
Kwa kweli tumesikitika sana kwa hili tukio. Yaani ni ukatili ambao hatujawahi kushuhudia, tunasikiaga tu kwenye maredio. Baada ya masaa fulani tukaona tu mapolisi wanaanza kufanya nini uchunguzi, mtoto yuko wapi. Baadaye tukiwa kama ni jirani hapa, tukaona gari imesimama hapa pembeni, polisi wote wanashuka, wanaanza kuchimba pale shimo. Baada ya kuchimba, kuchimba, kuchimba mpaka wakaukuta mwili wa ule mtoto umefungwa na kiroba mpaka hapa. Kichwa kipo wazi, kimefunikwa na sulfate lingine. Baadaye kufukua pale, kusitiri na kupakia kwenye gari na kupata elimu kidogo ya mkuu wa kituo katika eneo hili la tukio.
Uhusiano wa baba na mtoto kwa mtazamo wa haraka haraka kwa sisi majirani pamoja na watu ambao tulikuwa tunaishi nao, ilikuwa haionyeshi kama kuna ugomvi wowote au kuna shida yoyote kati yao, japo inavyosemekana kwamba kulikuwa kuna chuki na ugomvi kati ya baba na watoto, kwa maana baba alikuwa hawapendi watoto moja kwa moja kwa sababu walikuwa ni watoto wa kufikia ambao walikuwa wawili na mmoja ni wa kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo watoto wa kufikia hakuwapenda kivile, na alikuwa anachukia, anataka waende kwa baba yao.
Kwa kweli siku ya Ijumaa nikawa nasikia tu bwana kuna mtoto hapa amepotea hapa Namiolo. Na mimi kwa kuwa nashinda maeneo haya huku, nilipoulizia hapa sehemu gani hapa Namiolo, nikaelekezwa hapa jirani hapo naposhinda shinda. Kwa kweli nikawa nafuatilia kushirikiana na wenzangu kutafuta huyu mtoto jinsi kama amepotea, amepotea wapi, tunampataje? Bwana polisi wakaja hapa. Walifika polisi hapa jana, basi tukashirikiana kwa pamoja kuangalia hiki na kile, kutafuta hapa na pale, baadaye tukapata tumishi kumbe mtoto amefukiwa hapa.
Kwa kweli tukio hili limetushangaza, lakini pia limetupa huzuni kidogo. Nilipokea taarifa ya kupotea kwa mtoto ambayo ilikuwa imetangazwa, lakini pia jitihada za kuendelea kumtafuta na kuweza kuona mtoto huyu yuko wapi ziliendelea, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, pokea taarifa kwa mtoto yule tulikuwa tunamtafuta amepatikana, amekufa, amezikwa karibu na nyumba aliyokuwa akiishi ambapo na wazazi wake. Hivyo basi kama serikali ililazimika tuendelee na hatua zingine, lakini nawashukuru sana polisi kwa jitihada ambazo walizitumia baada ya kuanza kupata fununu hizo na kuanza kubaini tukio na mwisho wake kuhakikisha tunapata mwili wa marehemu huyo.
Akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Ruvuma ACP Marco Chilya amesema jeshi hilo linawashikilia baba wa kambo wa mtoto pamoja na mama mzazi wa mtoto kwa tuhuma za kufanya mauaji ya mtoto huyo, huku chanzo kikiwa ni imani za kishirikina.
Ni kweli ndugu mtangazaji, kuna tukio la mauaji ambalo lilitokea tarehe 22 mwezi wa pili 2023 majira ya kati ya saa 2 mpaka kati ya saa 2 hadi saa 6:30 huko katika kijiji cha Peramiho A, mtaa wa Namihororo, kata ya Peramiho, wilaya ya Songea, ambako mtoto wa miaka 6 anaitwa Paulo Bartolomeo Haule aliuawa. Na baada ya kuuawa, kimsingi kwanza alipotea, alionekana kama amepotea kama siku mbili hivi haonekani. Baba mwenye wa mtoto akaamua kwenda kuripoti polisi, kituo cha polisi Peramiho. Kwa kituo cha polisi Peramiho, baada ya kuripoti kuanza upelelezi. Baada ya upelelezi mkali, walimkamata baba wa kambo aliyekuwa anaishi nao mtoto na mama yao, ambao baadaye baada ya kuhojiwa walieleza kwamba wamemuua mtoto, na baada ya kumuua wamefukia kwenye shimo la takataka kwenye nyuma ya nyumba yao. Kwa hiyo jeshi la polisi ilienda pale kufukua hiyo sehemu ya jalala, na baadaye waliweza kufanikiwa kupata huo mwili wa huyo mtoto. Kimsingi huyu baba wa kambo alikuwa anaishi na huyu mtoto na mama mzazi. Wanasema kwamba walikubaliana Kumuua mtoto wakiwa na imani za kishirikina za kupata utajiri.
Jackson Mapunda, Ruvuma TV.